Mtazamaji na mdau wa Nane Nane, yaani tunamaanisha sikukuu ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Tuko katika viwanja vya Nzuguni na hapa nimetembelea banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na nimeingia kabisa kwenye banda lao na nimekutana hapa na kamishna mkuu wa TRA. Habari za wakati huu?
Nzuri, asante sana. Karibu kwenye banda letu.
Naomba ujitambulishe majina yako ili Watanzania waweze kujua tunazungumza na nani kwa majina.
Mimi naitwa Yusuf Juma Mwenda, ni kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Sana. Hapa ni viwanja vya Nzuguni Nane Nane, na watu wengi wanajua wanapofika hapa wanakuja kukutana na masuala ya kilimo, wanakutana na labda masuala ya uvuvi na kilimo kwa ujumla. Sasa ninyi kama TRA kwa mwaka 2024 ni kitu gani kipi ambacho tunasema leo TRA nao wanashiriki maonesho haya na tunapata mawili matatu kutoka TRA?
Kwanza tunatoa elimu. Hii eneo la kutoa elimu na kuwafahamisha walipa kodi lakini na wakulima. Serikali ya awamu ya sita imewasamehe sana wakulima kwenye vifaa vingi ili waweze kuongeza tija.
Zana za kilimo.
Yes, wamesamehewa zana za kilimo zote, hazilipiwi kodi ya forodha, hailipiwi kodi ya VAT, matrekta hayana kodi, vifaa vya mashambani na kwenye bustani havina kodi, vifaa vya kunyunyizia dawa havina kodi. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanafanywa na wakulima yamesamehewa kodi. Kwa nini yamesamehewa kodi? Ili kurahisisha, kupunguza gharama za uzalishaji, waweze kupata faida. Lakini wale wakulima wadogo wadogo ambao mauzo yao, wanaofanya biashara za kilimo, mauzo yao hayazidi shilingi milioni 4 kwa mwaka, wamesamehewa, hawalipi kodi. Yote haya yanafanyika ili kuwarahisishia wakulima waweze kupata faida, lakini wakue na wao wawe na mchango katika nchi yao. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kutoa elimu. Watu wangu wanatoa elimu, lakini pia kuna huduma zote ziko hapa. Wakija wanaweza kusajiliwa wakawa walipa kodi kama wamefikia, lakini wanaweza wakauliza changamoto mbalimbali walizonazo na wakapatiwa ufumbuzi katika banda letu. Wanawakaribisha sana waje katika banda letu.
Hawa wakulima ambao unasema mtaji wao haufiki shilingi milioni 4, mnajuaje?
Milioni 4.
Mnawapima kwa namna gani?
Kwanza sio mtaji, ni wakulima ni wale wanaofanya biashara za kilimo, sio wakulima wanaofanya biashara za kilimo na mauzo yao kwa mwaka hayazidi milioni 4. Wale wamesamehewa kulipa kodi. Lakini wale ambao mauzo yao kwa mwaka yanaanzia milioni 4 mpaka milioni 7 wanachangia 100,000 tu, 100,000 kwa mwaka. Na wale ambao mauzo yao yanaanza milioni 7 mpaka milioni 11 wanachangia 250,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo unaona namna gani serikali ambavyo imetoa unafuu sana kwa wafanyabiashara wadogo ambao wanafanya shughuli za kilimo. Lakini wale ambao wanafanya kilimo wenyewe, vile vifaa vyao wanavyovitumia vimesamehewa kodi, vimesamehewa kodi ya forodha, vimesamehewa kodi ya ongezeko la thamani VAT. Yote haya yanafanyika ili kupunguza gharama za uzalishaji, ili waweze kuwa na gharama za chini na baadaye wazalishe, faida wanayopata iwasaidie pia katika maisha yao. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana walipa kodi wote na wakulima wote kwa mchango mkubwa wanaotoa kwa serikali kupitia Mamlaka ya Mapato kulipa kodi kwa hiari. Nataka ni wajue kwamba tunawathamini sana, tutaendelea kurahisisha shughuli zao na tunawaomba waendelee kuchangia kulipa kodi kwa hiari. Nawashukuru kwa sababu tumeanza mwaka wa fedha ambao umeanza mwezi uliopita Julai. Wafanyabiashara na wakulima wametusaidia sana. Tumeweza kukusanya kiasi kikubwa kwa mwezi wa kwanza wa mwaka. Tulipaswa tuwe tumekusanya shilingi trilioni 2 na bilioni 240, lakini kupitia mchango wao tumeweza kukusanya shilingi trilioni 2 na bilioni 340. Ni kiasi kikubwa, ni ufanisi wa asilimia 104, na ni ongezeko la asilimia 20. Tusingeweza kufanya haya bila walipa kodi kulipa kodi kwa hiari, Bila wakulima kila wanaponunua kudai risiti na kulipa kodi. Nawashukuru sana. TRA itaendelea kuwa nayo na wao, na tutaendelea kuwasikiliza na kuwasaidia pale ambapo inahitajika kuwasaidia.
Mimi ni Victoria Patrick, kwenye kamera ni Amina Hamis. Tutaendelea kukuletea matangazo haya ya vipindi mbalimbali vya Nane Nane, ni vipindi maalum, usikose kutazama.